Okay, karibu tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, ni vizuri ukasubscribe, kushare na kucomment ili uendelee kupata updates mbalimbali video zetu zitakapotoka. Watu wengi walikuwa na hamu ya kupata matokeo yao ya kidato cha pili. Sasa kwa taarifa hiyo, matokeo yameshatangazwa rasmi na yapo online. Na pia nitakuonyesha namna gani ya kuangalia matokeo hayo ya kidato cha pili kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, chini ya video hii nimeweka linki kwenye description. Nimeweka linki kwenye description ambayo itakuwezesha kufika kwenye peji hiyo ya matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka huu. Yes, nimeweka linki hapo kwenye description, linki hii hapa kama inavyoonekana hapa, utaiclick. Kisha iclick link itakupeleka moja kwa moja kwenye peji ya matokeo.
Okay, karibu tena katika channel yetu ya Elimufix.
Yes, itakupeleka moja kwa moja kwenye peji ya matokeo. Yes. Yes. Hii hapa. Kwa hiyo ukishafika kwenye peji hii uta scroll down, uta scroll down. Yeah, uta scroll down mpaka mwisho kabisa, utakutana na batani ya blue ambayo imeandikwa get link. Yes, batani hii hapa ilikoandikwa hapa get link. Kwa hiyo utakliki hii batani sehemu ambayo imeandikwa get link hapa hivi, utapa click. Kisha click ita generate hiyo linki ya matokeo na itahesabu mpaka itakapofika 0, itakupeleka automatically kwenye peji ya matokeo na utakuwa na uwezo wa kuangalia matokeo ya shule yako husika. Kwa tusubiri kwanza tuone countdown iishe ili tuweze kuangalia matokeo hayo. Yes, countdown itakapoisha itatupeleka moja kwa moja kwenye page. Yes, countdown imeshaisha na imetuleta moja kwa moja kwenye peji ya matokeo kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo hapa kuna shule zote ambazo wanafunzi wa kidato cha pili walifanya mitihani kwa mwaka huu. Kwa hiyo utachagua shule yako husika ili uweze kuona matokeo ya shule yako. Yes. La pia kwa sababu shule ziko nyingi itakuwa ni vigumu kuona shule yako kwa urahisi, utatumia hizi alphabetical order zilizopo juu hapa kama filtration, yani kwamba shule yako inaanza na herufi gani. Kwa mfano shule inaanza na herufi A, labda Ambassador, labda Agnes School, hivyo yani. Kwa hiyo utatumia hizi filtration za juu kuclick ili kufanya filtration kwa shule zinazoanza na herufi husika kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hapa utaweza kuangalia matokeo ya shule yako baada ya kubonyeza shule husika. Mimi nimechagua shule moja hapa, hii hapa, shule ya sekondari Iringa, Iringa Girls Secondary School, na hapa naweza kuona matokeo ya shule husika kama inavyoonekana. Yes, kama inavyoonekana hapa naonyesha grade za matokeo kwa shule hiyo. Kwa hiyo ukiona grade D satisfactory, manake angalau sio mbaya sana. Kwa hiyo kuna grade C, kuna grade B, zote hizo zinaonekana ziko hapa. Kwa hiyo matokeo yapo hapa kwa shule zote kama ilivyoonekana. Kwa hiyo asante kwa kuangalia video yetu, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali zinazoendelea katika channel yetu ya Elimufix. Asanteni sana.